To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 28 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Machinga Sport, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Habari Leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa hili la usajili, ikiwa ni tetesi za usajili kunako dirisha kubwa la usajili mwaka 2024-25, ambako habari hii inaandika Okwi aleta striker Simba, Okwi amleta striker mpya Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Yanga Sport Club yatua kwa Mgana ni mbadala wa Joseph Gwede, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Jessica Edward balaa tupo Taifa Cup. Lakini pia ratiba ya hilo Jumamosi ambako Ujerumani kuweza kupiga dhidi ya Denmark majira ya saa 4 za usiku, huku Neymar Arsenal fresh tu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia habari hii inaandika katika mechi tano ambazo Neymar alicheza msimu uliopita akiwa na Al Hilal, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 7. Huku habari nyingine inaandika Babu Sekia afunguka ujio wake mpya Dar es Salaam, Kipre Jeyara angoka Azam FC. Lakini pia kuna transfer zone kimataifa hapa zimeweza kuandikwa kiundani zaidi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Spoti linaandika Yanga Afrika, rais na nyota PSG wala bata Ngorongoro. Rais wa Yanga Afrika na nyota PSG wala bata Ngorongoro, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Gazeti la Machinga Sport linaandika Magori Simba hairudii makosa ambayo iliweza kufanya hapo awali. Magori afunguka, Simba hairudii makosa ambayo iliweza kufanyika hapo awali. Ni mjumbe wa bodi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba anayeshughulikia usajili Clemson Magori ambaye amewataka mashabiki wa timu hiyo kuweza kutulia. Magori alisema kazi kubwa anayoifanya na kamati hiyo ya kuweza kusajili ni kubwa na hawafanyi makosa ya kuleta wachezaji ambao sio bora, wanaleta wachezaji ambao ni bora, wanafaa kuweza kuchezea na kuweza kuilinda nembo ya Simba. Amewataka wana Simba kuwaunga mkono viongozi katika jukumu hilo zito la kuweza kuunda timu imara, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Huku Asenga Cup wanawake kuweza kuanza kutimua vumbi. Na habari nyingine inaandika Bayern Munich kumwacha Amando Anona, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha michuano na wachezaji ambao inaendelea huko Euro, na habari hii inaandika serikali ya koleza moto matamasha ya utamaduni, huku Shime aanika silaha zake na Simba ya watuliza mashabiki wake, R6 bora achimba mkwara. Huku habari nyingine inaandika Geita Gold ya kuikabili Yanga under 17 ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 20 ni idadi ya wachezaji walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars, huku Baka akoshwa na Alveva, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3.
Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Euro, lakini pia habari hii inaandika Sekilojo ashauri mambo manne Yanga. Sekilojo ashauri mambo manne katika kikosi cha Yanga Afrika. Ni mkongwe huyo, anaamini akifanya hivyo itakuwa tishio. Mgana Sowa anukia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Gazeti la Mwanaspoti la Nipashe linaandika Simba kushusha silaha tatu mpya. Simba kushusha silaha tatu mpya, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji ya PSG akiwa yupo katika kituo cha kuweza kutoa misaada na hapa yupo uwanjani wakienjoy baadhi ya moment ambazo ziliweza kuendelea hapo katika shughuli hiyo. Na hakimu atoa msaada bilioni 1 Arusha. Habari hii inaandika hakimu atoa misaada bilioni 1 Arusha, huku Kikwete kupamba Msoga marathon katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga kujipima Tunisia na Botswana, huku habari nyingine ikiandika mbio za pole na kuneemeka. Biteko aonya kukumbatia tamaduni za kigeni. Biteko aonya kuweza kukumbatia tamaduni za kigeni, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Simba Sport Club waingia chimbo kuweza kusajili, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa utamaduni, lakini pia yupo Ashraf Hakim mchezaji wa PSG, na habari hii inaandika Hakimu akabidhi vifaa vya bilioni 1 kwa wanafunzi wenye uhitaji, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Twiga Stars kambini kujiandaa na Namibia, Botswana, huku Azam FC yaongeza Mbrazili kwenye benchi la ufundi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Simba Sport Club yamtega mtego Chama. Simba Sport Club yamtegea mtego Chama, huku habari nyingine ikiandika hii hapa draw ya 16 bora Euro 2024, Harmonize akutana na Diamond Platnumz inamshusha kibiashara, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti hilo la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa PSG Ashraf Hakimi ambaye ameweza kutoa misaada bilioni 1 kule Arusha, na habari hii inaandika mchezaji wa PSG atoa misaada kwa wanafunzi nchini wenye uhitaji, huku Chelsea yamuuliza huyu mwamba. Na habari nyingine, Man U kuuza haki za majina kwa Old Trafford. Man U kuuza haki za majina kwa Old Trafford, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kipre Junior, lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa mpira wa Tanzania, na habari hii inaandika Azam yampiga bei Kipre Junior, Azam FC yampiga bei Kipre Junior, huku rasmi Debora Mavambo amwaga wino Simba. Rasmi Debora Mavambo amwaga wino Simba, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Ni MP wa Ivory Coast naye ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Hizi ni tetesi za usajili kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo limeweza kufunguliwa na bado timu hizo hazijaweza kuanza kutangaza wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, huku Eto'o hatarini kuweza kufungiwa, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. KMC Complex kutumika Kagame Cup. KMC Complex kutumika Kagame Cup, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 26, ukurasa 3 na ukurasa 1. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ashraf Hakim mchezaji wa kikosi cha PSG akiwa yupo huko jijini Arusha, na habari hiyo naandika nyota PSG asaidia watoto wenye uhitaji Arusha.
atoa bilioni 1 afurahia vivutio vya utalii nchini, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21 na ukurasa 3. Gazeti la Majira linaandika 20 waitwa Twiga Stars kuikabili Tunisia na Botswana, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 24. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha jinsi ambavyo bajeti imeweza kusomwa na uelekeo wake, na habari hii inaandika baada ya kelele za wananchi wa bunge, Mwigulu sasa akubali yaishe. Baada ya kelele za wabunge na wananchi, Mwigulu sasa akubali yaishe. Faini ya EFD katika kutunza hadhi ya hewa na migomo, serikali imeshusha faini kwa wasiotoa risiti za EFD kutoka shilingi milioni 15 hadi shilingi milioni 4. Lakini pia shilingi 382 serikali imeweza kufuta tozo mpya ya shilingi 382 katika kila kilo moja ya gesi asili inayotumika kwenye magari. Sasa bei katika kuuzwa itauzwa ni shilingi 1550 kwa kilo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika mahaso Kenya wamshukia Ruto kwa kuwasaliti. Na habari nyingine inaandika harusi iliyogeuka msiba kwa familia ya wanne wakifa, aliyetoweka da kwa siku 4 aokotwa msituni na majeraha kibao, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika jarida la afya, sababu za matiti ya mwanamke kuweza kusinyaa, ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika wako wapi wauaji wa mawazo, wako wapi wauaji wa mawazo, huku ngono za mapema kiini cha saratani kwa vijana nchini, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika hoja 15 zafikiwa kumaliza mgogoro Kariakoo na mikoani, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika ufadhili wa bima ya afya, vilevi, vipodozi na kubeti vyapingwa. Ufadhili wa bima ya afya, vilevi, vipodozi na kubeti vyapingwa. Bunge la charuka ni haramu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika Profesa Janabi aibukia kliniki ya Makonda. Profesa Janabi aibukia kliniki ya Makonda, ataja mizizi upungufu wa nguvu za kiume. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Safari za ATCL sasa rasmi Oman. Huku habari nyingine ikiandika Sikilojo ashauri mambo manne katika kikosi cha Yanga Afrika na uchunguzi waanza kuweza kuangalia udhalilishaji katika mkopo wa mtandaoni. Huku habari nyingine inaandika Kivumbi 16 bora Euro 2024 na serikali na wafanyabiashara watakao na azimio 15 kumaliza migogoro Kariakoo. Huku Biteko asema utamaduni wa kigeni unaumiza taifa kwa mengi. Huku habari nyingine naandika undani wa kinachojiri vurugu za vijana wa GNZ huko nchini Kenya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, na habari hii inaandika serikali yasikia sauti ya wabunge, serikali yasikia sauti ya wabunge, yaondoa pendekezo la ushuru wa shilingi 382 kwenye gesi asilia ya magari. Dr. Mwigulu aleta ahueni kwa wafanyabiashara, sasa asiyetoa risiti faini juu ni milioni 4 badala ya milioni 15, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 2. Gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge linaandika Mchengerwa wa kazi tunayo ni kuweza kusikiliza kutatua kero za wananchi, huku RC Mtanda aipongeza MCD kumageuzi ya utendaji. Kishindo CCM cha subiriwa ni kamati ya NEC kuweza kukutana chini ya Rais Samia. Huku habari nyingine ikiandika Dr. Biteko Mgeni rasmi kuweza kongamano la uchumi wa bluu Dar es Salaam, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Mchengerwa, na habari hii inaandika wakuu wa mikoa watakiwa kusikiliza kero. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa awataka watendaji hao kuweza kusubiri na kuwa na kuweza kumwakilisha vizuri Rais Samia ili waweze kufanya na kusikiliza kero ambazo wananchi wanazo, huku Tanzania na Ghana kushirikiana katika kongamano la uchumi wa bluu. Na Doto Biteko kukumbatia tamaduni za kigeni ni hatari kwa maendeleo ya nchi yetu. Huku habari nyingine naandika Majaliwa taka mipango endelevu utafutaji wa teknolojia katika sekta ya madini. Habari nyingine naandika serikali kuweka mkazo na maendeleo vijijini kupitia TARURA. Habari nyingine naandika hatimaye wafanyabiashara wafungua maduka wa machinga nao na waachana na migomo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha huu ni ufunguzi, na habari hii inaandika Samia ahimiza 4R za maoni ya nchi, huku ataka kiasi cha utoaji huduma kutatua kero za wananchi, na serikali yatoa maagizo 14 kuboresha biashara, yasisitiza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara, na wabunge wasifu kufutwa kwa ushuru wa gesi ya magari. Huku habari nyingine katika ukurasa 4 na ukurasa 7 inaandika muhariri mstaafu ATNS kuzikwa Jumatatu, lakini pia Janabi ataja chumvi tatizo la presha Arusha. Huku habari nyingine katika ukurasa 7 ikiandika Majaliwa toa agizo thamani ya madini, na Dr. Mwinyi ataka mikakati nafuu ya bei ya gesi. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa hii undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika sheria kuwabana wazalishaji wa sukari za ndani. Katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha Mchengerwa, na habari hii inaandika Mchengerwa asisitiza wakuu wa mikoa watatue kero za wananchi, huku serikali yasikia kilio cha wabunge. Serikali yasikia kilio cha wabunge, yaridhia kuweza kuondolewa kwa tozo ya shilingi 382 ya gesi inayotumika katika magari, huku yaondoa tozo ya 2% ya ushuru wa mazao wakulima wachekelea, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika vikao vya kamati kuu NEC kunguruma Dar es Salaam. Waziri yakazia marufuku mifuko ya plastiki, huku serikali wafanyabiashara wafikia makubaliano, na Dr. Mwinyi ahimiza mikakati kuweza kupunguza bei ya gesi, huku habari nyingine ikiandika Spika Tulia aagiza kushughulikiwa watoto mikopo wanaodhalilisha, huku Majaliwa ataka matumizi ya teknolojia kuongeza thamani ya madini, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika habari picha hapa kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi mbalimbali, lakini habari hii inaandika serikali yatoa maagizo 13 mgomo wa wafanyabiashara. Serikali yatoa maagizo 13 mgomo wa wafanyabiashara. TRA yapigwa stop, kamati ya kamata kamata nchini na ufuatiliaji wa risiti za EFD kuja na bei elekezi kwa bidhaa 8 zaanikwa hadharani. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa aagiza Wizara ya Madini kuweza kuendelea kushirikiana na wadau, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Baraza jipya la Nako Kongo laanza kazi rasmi, huku Spika Tulia awakingia kifua wakopaji mitandaoni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Rais Samia alivyorejesha tabasamu ya wastaafu TUCTA na wabunge wafunguka. Zaidi ya watu 500 wafariki huku Palestina ikikabiliwa na joto kali, huku maonesho ya Sabasaba 2024 yaboreshwa zaidi na wawili jela maisha kwa kunajisi watoto.
Linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 4, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel ya Sanga TV, basi moja kwa moja hakikisha unatupa support yako kwa kuweza kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo hapo chini, lakini pia bonyeza alama subscribe ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Sanga TV. Na mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na watazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante, nikutakie kazi njema na nikutakie wakati mwema. Asante na kwaheri.